Kiukweli ni kwamba katika ujenzi huu wa hospitali ambayo jengo la OPD, wananchi wa Lulembela wanachangia asilimia 10 ya fedha hiyo ambayo ililetwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo fedha hiyo iliyoletwa ilikuwa ni shilingi milioni 73,239,360. Lakini fedha hiyo baada ya kuja tuliambiwa kwamba tunatakiwa tuchangie asilimia 10 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 10. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea na mchango ambao ni asilimia 10 yetu ya kijiji, lakini pia na ujenzi unaendelea. Makubaliano ya wananchi yalikuwa ni kwamba kila mwananchi achangie shilingi 2500. Mpaka sasa hivi, mpaka siku ya leo hii ujenzi upo katika hatua ya boma, kwa maana ya kwamba leo hii boma litakamilika na kuanzia kesho nadhani tutaanza kufunga lenta. Sisi kwenye huu ujenzi tutajenga, tutafikia lenta, lakini pia tutapaua, na baada ya kupaua tutakabidhi kwenye kijiji cha Nyikonga. Tuseme kwamba kwenye ujenzi huu hakuna mtu ambaye anajitolea, isipokuwa tuliona kwamba wachangie shilingi 2500 ili wasiweze kujitolea. Sababu kiukweli ni kwamba Lulembela na watu wengi sana, ukisema kwamba kujitolea sidhani kwamba, na wengi wapo busy na shughuli zao. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vyema zaidi wachangie 2500, lakini watu wengine wote wanashughulika na wanalipwa pesa zao. Ni ujenzi wa OPD, yani jengo la wazazi. Lakini kiukweli ni kwamba kuna majengo mengi ambayo yanakuja, sababu kuna kiasi ambacho kimetengwa cha shilingi milioni 600. Kwa hiyo kuna jengo la kwanza la awali hili ambalo tunaanza nalo, lakini pia baada ya jengo hili tukiwa vizuri tutawekewa tena hela nyingine na majengo mengine yataendelea, kwa sababu kila kijiji lazima kishiriki katika ujenzi. Kwa sababu kwa sasa hivi tupo sisi Lulembela tunashughulika, lakini baada ya kuwa tumekamilisha tutawakabidhi Nyikonga na wenyewe watashughulika na vijiji vingine vitaendelea hivyo hivyo. Ninawaomba tu waendelee kutoa michango hii, na wale ambao hawajatoa waendelee kutoa mchango huu, kwa sababu mchango huu unalenga shughuli za maendeleo, na hospitali hii ikikamilika itawasaidia wao wenyewe, badala ya kwenda Ushirombo itawasaidia wananchi wa hapa hapa.